Bwana Yesu asifiwe. Hata leo Bwana ametusaidia. Tunamshukuru Mungu. Leo maiki zinawaka, lakini hata zisingewaka kingewaka. Tunasema inyeshe isinyeshe, kazi ya Bwana lazima iende mbele. Hakuna cha kututenga na upendo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi leo ndo siku yetu ya mwisho, itategemea huko mwishoni. Ila leo ni siku yetu ya 4. Wangapi wamepata kitu katika hii semina? Na wangapi leo ni siku yao ya kwanza? Hata wewe leo utapata kitu. Hakikisha unachukua bahasha, na hiyo bahasha utaweka sadaka yako humo ndani, na hakikisheni yeyote anayeingia mnampa bahasha pale mlangoni, kwa sababu sidhani kama tutapata tena muda mwingine. Treni kisha waka huko mbele kila mtu atasimama na bahasha yake. Na tulisema leo tutakuwa na, utashika vitu viwili, tunakumbuka Tuna bahasha kwa ajili ya shukrani, sadaka yetu, lakini kuna zile fedha ambazo tunataka tuziombee leo. Ama kama umekuja na kitu kiingie katika mzunguko. Waliokuwepo jana wananielewa, si ndio eh? Kwa hiyo baadaye hakikisha, naomba izimwe, uwe na hizo sadaka zote mbili, moja namkabidhi Bwana na moja tutaiwekea, tutaisemesha, alafu utaenda nayo nyumbani. Hakikisha usiende kuitumia, hakikisha ipeleke kwenye mzunguko wa kwako, si ndio? Kwenye mzunguko unaotaka. Hivi unajua hata Yesu ilibidi Mungu amlete kwenye mzunguko wetu wa wanadamu wa kawaida. Yesu hakufa mbinguni. Si alikuwa na uwezo wa kufia mbinguni? Si jambo la kiroho. Si angekufa mbinguni? Damu ikatolewa wapi? Mbinguni. Lakini Mungu alikuwa anajua nini maana ya kuwepo kwenye mzunguko, sadaka kuwepo kwenye mzunguko. Akamleta awe miongoni mwa wanadamu, akae na wenye dhambi, akawe na waibaji, akae na watu ambao wamepotea, alafu hao hao sadaka itolewe katikati yao. Kwa hiyo ninachokisema ni kitu cha kiroho na kina maana kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Leo kuna kitu shindwe. Unataka noti zangu zipotee? Leo tunaingia sehemu ya 4, kupita kawaida. Kupita kawaida, na subtitle andika kuharibu mifumo, corrupting the system. Kuharibu mifumo. Wewe ambaye haukuwepo, hakikisha unafuatia somo la Jumatano iliyopita, somo la Jumatatu. Jana tulipata changamoto ya umeme, kwa hiyo ninaamini alikuwekwa. Kama alipo ataniambia baadaye kama utaweza kufanikiwa kuliweka, lakini fuatilia Jumatatu, ilikuwa nzuri sana pia, linaweza likakusaidia. Ama hakikisha unamwomba mtu notes za jana, anaweza akakupatia. Andika kuharibu mifumo. Katika kila mji ama miji kuna mifumo inayofanya kazi, na hiyo mifumo iko mifumo ya kimwili na kiroho, kimwili na kiroho. Mifumo ya kimwili ni taratibu ambazo kama ni serikali imejiwekea. Hauwezi ukaja Dodoma au ukaenda Dar es Salaam au mji wowote ukaenda na mifumo yako. Utaikuta kuna mifumo inafanya kazi, si ndio? Kuna mkuu wa mkoa, kuna wakuu wa wilaya, kuna watendaji wa kata, kuna wajumbe wa nyumba kumi kumi. Kila mji una mifumo ya utendaji kazi ambayo inasaidia kupata taarifa, lakini pia inasaidia kucontrol watu. Akija mtu mjeuri, ile mifumo tayari imeshawekwa. Kuna sheria na taratibu. Yaani sisi kusingekuwa na mifumo tungekuwa tunaishi zaidi ya wanyama. Lakini ustaarabu wako ambao unao unasaidiwa na mifumo ambayo ipo. Kuna vitu huwezi kufanya, hata kama moyo wako unatamani kufanya, huwezi kufanya. Huwezi leo ukachukua kisu tu ukataka kwenda kumchoma mtu, haiwezekani. Kuku unaweza, lakini binadamu huwezi. Ni kwa sababu gani? Kuna mifumo ambayo ipo inakukataza. Hata kama umedhulumiwa, huwezi tu kumshika mtu kumpiga. Mifumo inakataa. Mifumo inasema nenda karipoti wapi? Polisi. Hata kama umedhulumiwa kiasi gani, nenda kashtaki polisi, polisi waje, kesi ipelekwe mahakamani, taratibu zingine ziendelee. Sio wewe, mifumo ambayo ipo katika ulimwengu wa mwili inakuchagulia maisha ya kuishi. Yaani hata kuvaa kwako kuna sehemu huwezi kwenda jinsi ulivyovaa. Si kuna ofisi ukienda mpaka kuna tangazo la muda mwingine sasa zinakelaga zile, lakini ndio mifumo. Unaambia hapa haturuhusu mtu kuingia na jinsi hapa. Sasa jinsi sasa tukavaa hivi koi na sisi wa baba. Unaambiwa kabadilishe nini? Kama unataka huduma. Hutaki, nenda. Mifumo inakuchagulia aina ya maisha kuishi. Kuna kipindi uliingia ugonjwa fulani wa corona. Mifumo iliyowekwa, hatutakiwi kufanya nini? Kuchangamana. Mikono, si kwenye kusanyiko la watu wengi kama hivyo, inabidi tukae mbali mbali, tuvae barakoa, kwenda kazini kwa shifti. Mifumo ina define aina ya maisha ya kuishi. Sasa kwenye ulimwengu wa roho pia kuna mifumo ambayo ipo, ambayo inakuchagulia aina ya maisha unayotakiwa kuishi. Na hiyo mifumo ukiingia kwenye mji wowote, yani ile mifumo ina taarifa zako. Kwa hiyo kuna mawili: uishi sawasawa na mfumo ambao upo katika huo mji, mifumo ya kiroho, ama uiharibu hiyo mifumo utengeneze mfumo wako wa kuishi, ndio unaweza ukatoboa. Vitu viwili: uishi sawasawa na mifumo ambayo ipo ya kiroho katika huo mji, ama uiharibu kwanza hiyo mifumo utengeneze mfumo wako mpya. Na ukiishi kwenye mifumo yao itabidi ufuate taratibu zao. Na ukienda kinyume, ukijaribu kupenya penya hauna nguvu ya kuharibu ile mifumo, wanakutandika. Ila kama unataka kutoboa, ni lazima uharibu mifumo yao katika ulimwengu wa roho, alafu upande mifumo yako. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kutoboa, jana tulinyang'anya, si ndio? Tulijifunza kanuni za kunyang'anya.
Leo tunajifunza kanuni za kubomoa mifumo. Mifumo ambayo ipo inayotuchagulia aina ya maisha, inayotuchagulia tuenende vipi, tusienende vipi. Ni lazima tuiharibu hiyo mifumo. Ukiharibu hiyo mifumo, utapanda mfumo wako unaotaka. Na ili uweze kutengeneza, uharibu utengeneze ya kwako, kunahitajika aina ya nguvu ambayo ni kubwa kuliko nguvu ya mifumo ambayo ipo. Bwana Yesu asifiwe. Ili niweze kumpiga Dennis, ninatakiwa niwe na nguvu kumshinda Dennis. Nikimpiga Dennis, Dennis atanyenyekea kwangu. Kwa hiyo inategemea nguvu ambayo ninayo ya kumdhibiti Dennis, na kesho Dennis akiniona atakuwa na adabu na mimi. Kwa hiyo mifumo inajua mtu yoyote anaingia katika mji, mifumo inajua huyu ana nguvu au hana nguvu. Ninapozungumzia mifumo, kuna mifumo katika ofisi yako, kuna mifumo katika biashara yako, kuna mifumo katika ndoa, kuna mifumo kwenye maisha yako ya kawaida. Kama ambavyo serikali ina mifumo yake, ulimwengu wa roho pia ina mifumo, ukija inakupokea. Sasa ubaya, unataka kuingia kwenye mji wakati hauna nguvu ya kuharibu mifumo. Kwa hiyo unatakiwa uishi chini ya mifumo yao na taratibu zao, ila wewe huna nguvu, lakini unataka kuishi kinyume na ile mifumo. Inachofuata, mifumo inaanza kukutandika kwa sababu unaenda kinyume na nani? Na wao. Inatakiwa uwe na uhakika 100% kwamba nina nguvu ya kufumua hii mifumo, nina nguvu ya kusambaratisha hii mifumo, alafu nina nguvu ya kupanda mifumo yangu mipya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo utapewa nguvu ya kuharibu mifumo ambayo ipo, alafu leo utapanda mifumo unayotaka uweze kwenda nayo. Haiwezekani tu tunamhubiri Mungu kiasi hiki na wewe uache huu muda alafu utoke bila kuwa na nguvu ya kuharibu mifumo. Itakuwa haina maana. Fungua na mimi kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 19 mstari wa 11 na 12.
Matendo ya Mitume. Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida. Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka.
Rudia tena.
Bwana akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida. Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, Mungu. Je, Biblia inasema Paulo? Je, Biblia inasema Godfrey? Je, Biblia inasema Sara? Biblia inasema Mungu akafanya. Mungu akatenda. Mungu akapigana. Mungu akaharibu. Mungu akafanya. Alafu Biblia inaendelea inasema kwa mikono ya Paulo Mungu akafanya. Lakini nilitegemea Mungu ndo afanye. Alafu Biblia inaendelea inasema akafanya kwa kutumia mikono ya nani? Ya Paulo. Kwa nini Mungu atumie mikono ya Paulo? Na kwa nini Paulo asifanye yeye? Ni kwa sababu katika mji ambao Paulo alikuwepo kulikuwa kuna Mungu anaitwa Mungu wa Artemi anayetawala. Kwa hiyo sio vita ya Paulo na Mungu, ni vita ya Mungu na Mungu wa Artemi. Lakini huyu Artemi ana watu wake wanaofanya kazi katika ule mji. Mmoja wapo mtu anaitwa Demetrio. Kwa hiyo ukimwona Demetrio na watu wake ni Mungu wa Artemi.
Kwa hiyo wana system ambayo wameshaitengeneza katika mji wa Efeso. Paulo anaingia Efeso, anakuta kuna system imeshawekwa. Anakuta kuna watu pale walishasikia injili lakini hawasogei. Ukisoma milango ya juu anasema akaingia akaambiwa kuna mtu alishapita hapa. Apollo alishapita hapa. Akaambia mmebatizwa? Ndio tumebatizwa. Kwa batizo gani? Wa Yohana. Mlipokea Roho Mtakatifu? Hapana, hatukupokea Roho Mtakatifu. Sio kwamba vitu havifanyiki, vinafanyika lakini havina nguvu, havina matokeo. Unaingia kwenye mji unawakuta kuna wapendwa sawa wanafanya biashara, lakini biashara zao hazina impact katika ule mji. Unaingia sehemu unakuta sawa kuna kanisa, lakini hilo kanisa halina impact katika huo mji. Hakuna kitu kinaniuzisha, sio kuniuzi, kinanisononesha kama Dodoma. Hakuna mtumishi wa Mungu anayejulikana Tanzania kutoka Dodoma. Uongo kweli? Nina disconnect the system. Lazima niwe wa kwanza. Lazima. Wapendwa sipende, nimekataa. Nimeingia Efeso, naona kuna vitu vinafanyika vya kawaida. Sitafanya kikawaida. Sitaenda sawa sawa na Mungu wa Artemi. Sitaenda sawa sawa na Mungu wa Wagogo. Sitaenda sawa sawa na Mungu wa Warangi. I disconnect the system. Lazima ujue system ambayo ipo, alafu ndio uweze kupambana na ile system. Na kitu cha kwanza, angalia maisha ya watu wanavyoishi. Angalia maisha ya wapendwa wanavyoishi. Angalia maisha ya kanisa linavyoishi. Angalia wafanyabiashara wakubwa ni watu wa namna gani? Ni wapendwa ama ni watu ambao sio wapendwa? Utajua system inayo operate katika huo mtaa, katika huo mji ni system ya aina gani. Paulo anaingia Efeso. Efeso ni mji wa kibiashara, ni mji mkubwa. Anajua, anauliza, anasema yes, wako wapendwa hapa lakini hawana nguvu. Anamwambia mlibatizwa? Ndio. Mlijazwa Roho Mtakatifu? Anasema hatujajazwa Roho Mtakatifu wala hatumjui Roho Mtakatifu. Anashangaa, mnawezaje kuoperate katika huu mji bila kuwa na uwezo wa Roho Mtakatifu? Swala sio kuwa na kanisa lenye msalaba. Je, hilo kanisa lina nguvu ya Roho Mtakatifu? Swala sio kuabudu tu, unayemwabudu anakutambua. Hiyo madhabahu unayoiabudia ina nguvu ya kuleta badiliko kwenye maisha yako. Huu sio muda wa kwenda kwenye wazazi wetu walivyoenda, sio muda wa kufuata dini. Wapendwa, utaishia hivi hivi. Sio muda wa kufuata dini, ni muda wa kufuata sehemu yenye nguvu ya Roho Mtakatifu. Anaingia Efeso. Hey. Anasema mlifanyaje fanyaje hapa? Wanaambia hapa tumekaa tu kikawaida ise. Hapa kunaga mtu ambaye anafahamika ambaye ni mlokole. Hapa kunaga mfanyabiashara mkubwa ambaye ni mlokole. Hapa kunaga mtu anayeomba, anayetingisha. Hakunaga mwanasiasa mkubwa ambaye ana neno la Mungu. Ni kwa sababu gani? Kuna Mungu wa Artemi anayetawala katika hilo eneo. Hey, na ukitaka kumgusa Mungu wa Artemi, vita vinaibuka kwako. Paulo anasema, hapa ninahitaji nguvu. Hapa ninahitaji nguvu. Biblia inasema Mungu akafanya. Mungu hakufanya na Paulo alipokuwa Yerusalemu. Mungu hakufanya na Paulo alipokuwa Yuda kwao. Mungu hakufanya na Paulo alipokuwa Israeli. Kuna location ambapo Mungu alimtaka Paulo afike, alafu nguvu zianze kufanya kazi. Kwa sababu Mungu wakati anamtokea Paulo, kuna agano la maneno kati ya Paulo na Mungu. Anamwambia Anania, nenda, kwa sababu hata Paulo, Sauli kipindi hiko anaitwa, ni chombo changu kiteule nilichokiandaa kisimame mbele ya mataifa na mbele ya wafalme. Sijamuandaa awe mfanyabiashara Dodoma tu. Sijamuandaa awe mfanyabiashara Tanzania tu. Inawezekana akikaa Dodoma hakuna kitu kinachoonekana, lakini siku akienda Kenya kuna vitu vitaanza kufunguka. Siku akienda Rwanda kuna vitu vitafunguka. Siku akienda South Africa kuna vitu vinafunguka. Lakini akirudi kwao anaonekana ni mtu wa kawaida, kwa sababu sijamdesign kuwa mtu wa kawaida. Mungu anamwambia Anania, kwa hapa Israeli Wapo kina Petro wanaweza wakafanya hii kazi. Manake Paulo kadri ambavyo hawezi kusogea, kuna nguvu ndani yake haiwezi kutokea. Kadri ambavyo haendi kwenye miji ya mataifa, kuna uweza wa Mungu hauwezi kutokea. Sikiliza niwaambieni, kila nguvu ya Mungu kuna location ambayo Mungu ameidesign ili iweze kufanya kazi ndani yako. Ninataka nikuambie wewe uliyekuja Dodoma, haukuja kwa bahati mbaya. This is a location ili nguvu ya Mungu iweze kudhihirika ndani yako. Mungu alikuwa anasubiria useme ndiyo niko tayari, alafu umekuja kwenye miungu ya Artemi. Usiangalie miungu, kwa sababu leo kuna kitu kinaenda kuzaliwa ndani yako. Paulo akirudi kwao kijijini, hakuna kinachotokea, anaonekana wa kawaida. Akienda kwa baba yake hakuna kinachotokea, anaonekana wa kawaida. Ila alipoingia Efeso, Mungu anasema hivi, Mungu akafanya. Mungu akafanya. Mungu atafanya. Mungu atafanya. Mungu atafanya. Mungu atafanya kwako. Mungu atatenda kwako. Mungu atakupa uwezo kwako. Mungu atakupa nguvu kwako. Biblia inasema kwa mikono ya Paulo zikafanyika ishara na maajabu ya kupita kawaida. Hapo ndipo tulipopata neno letu. Kumbe kupita kawaida kuna uweza wa Roho Mtakatifu lazima uingie ndani yako. Uwezi ukasema nimepita kawaida kama hakuna nguvu ya Mungu ndani yako. Anaposema Mungu akafanya, Mungu ni roho. Mungu utafutaga chombo roho yake iweze kukaa ndani. Mungu anamtafuta mwenye miguu, mwenye mikono, mwenye sauti, mwenye macho, mwenye pua ili aweze kuweka ndani yake. You have all the qualities. Una macho, una pua, una mdomo, una masikio, una miguu, una kila kitu, una akili. Mungu anatafuta vitu ambavyo unavyo, alafu aweke uweza wa ajabu ndani yako. Paulo anasema Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo. Mungu anasema hivi, Mungu akafanya kwa miguu ya Penzila. Mungu akafanya kwa akili ya Denise. Mungu akafanya kwa mdomo wa Mama Weja. Mungu akafanya kwa nywele za Vivian. Mungu atatumia kila ambacho unacho alete maajabu na ishara katika huu mji. Mungu hawezi kufanya bila wewe kukutumia. Kwa sababu kuna principle katika ulimwengu wa roho. Roho hairuhusiwi kukaa duniani. Roho hairuhusiwi kufanya chochote duniani. Ila roho inatakiwa itafute mwili iweze kuingia, alafu nguvu zionekane. Na Mungu amtafuta aliye mtakatifu, anamtafuta aliye tayari kubeba nguvu zake. Kubeba nguvu zake. Kwa sababu hii dunia kuna mashindano yanatokea. Kuna mashindano yanaendelea. Biblia inasema hivi, kwa Mungu kwa mikono ya Paulo. Paulo ameingia Efeso, anamwambia Mungu, bila nguvu zako sitoboi. Bila uweza wako hapa sitoboi. Kuna system ya Artemi inafanya kazi Efeso. Kuna wachawi wako Efeso. Kuna waganga wako Efeso. Mungu, ninahitaji nguvu za kunitofautisha ili niweze kupata hawa watu, ili niweze kupata hizi biashara, ili niweze kupata hizi kazi, ili niweze kupata aina fulani ya watu, ni lazima niwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Sikiza niwaambie, ili duka lako waje waheshimiwa kununua nguo, kununua mikate, kununua ice cream, chochote unachokiuza, waheshimiwa, kuna system inawakamata. Lazima uharibu system inayowakamata ili wewe waweke system yako iweke ndani yako. Sijui kama naeleweka. Kwenye hiyo ofisi, ili bosi aweze kukufikiria wewe, kuna system inayo operate katika hiyo ofisi. Kuna watu ambao wako pale walishaweka system zao za kusema bosi hatumuona mwingine, ataniona mimi. Kuna kina Artemi wameshapandikizwa kwenye hizo ofisi. Unapoingia wanakuangalia na wanakuscan, wanajua nguvu gani unayo. Wakiona hujashtuka wanakuacha uendelee kuwa kawaida. Ila wakianza kuona unaomba, unatafuta nguvu, vita vinaweza kuanza kuibuka. Lazima uharibu system ambayo unayo ili sasa Mungu wako aweze kuishi pale. Sikiza, hii dunia tunamuintroduce Mungu kwenye madhabahu za kwetu. Unatakiwa umuintroduce Mungu kwenye shule yako. Unatakiwa umuintroduce Mungu kwenye biashara yako. Yes, wewe ni mtoto wa Mungu, lakini Mungu anataka wewe umuintroduce. Kwa hiyo usipotengeneza madhabahu Kwenye vitu vyako Mungu ashuki. Hivi unajua kwamba kitu cha kwanza wakati Abraham ameingia Kanani, nini alifanya? Alijenga madhabahu. Amejenga madhabahu tatu. Sehemu ya kwanza alioenda akajenga madhabahu. Alafu ndo akaendelea na vitu vingine. Ni kwa sababu gani? Anamkaribisha Mungu aweze kuwepo katika hiyo sehemu. Akaenda Shekemu akajenga madhabahu. Akaenda sehemu nyingine akajenga nini? Madhabahu. Kwa nini anajenga madhabahu? Kwa sababu anamkaribisha Mungu kwamba Mungu, mimi na wewe ni partners. Tutakuwa pamoja. Nitaihudumia hii madhabahu, nitaitolea sadaka hii madhabahu, nitatoa sadaka za kuteketeza katika hii madhabahu, nitatoa sadaka za amani katika hii madhabahu, nitatoa sadaka za unga katika hii madhabahu. Mungu unaishi hapa. Hapa kuna mifugo yangu, kuna madhabahu yako. Hapa ni kazini kwangu, kuna madhabahu yako. Hapa kwenye biashara yangu kuna madhabahu yako. Hapa kwenye kitu changu kuna madhabahu yako. Lazima utengeneze system yako kama unataka vitu vitokee. Yaani pale ofisini kwako, sikiza, madhabahu sio lazima uwe na msalaba. Sijui kama naeleweka. Unaingia tu, unamwambia Mungu, hiki kiti ndio madhabahu yako. Kiti changu na meza yangu ndio madhabahu yako. Unaianoint. Unasema kuanzia sasa hii sio meza. Kuanzia saa 12 mpaka saa 2 asubuhi hii ni madhabahu ya Bwana. Nitakuja hapa, nitaomba na Mungu utanisikia na Mungu utashuka. Nina kianointi kikiti kuwa ni madhabahu yako. Nina anointi hiyo ofisi kuwa ni madhabahu yako. Sikiliza, Yakobo alipoenda, alifika mji unaitwa Luzu, Alipolala akaona nini? Alilalia jiwe tu, si ndio? Malaika wanafanya nini? Wanapanda na kushuka. Alipoamka alisemaje? Mahali hapa kuna Mungu. Akachukua mafuta akayalimiminia nini? Jiwe, akaifanya kuwa ni madhabahu ya nani? Ya Mungu. Kumbe madhabahu sio mazingira. Madhabahu ni sehemu ambapo unakutana na Mungu. Kumbe unaweza ukakutana na Mungu porini. Unaweza ukakutana na Mungu kwenye chumba chako. Unaweza ukakutana na Mungu kwenye duka lako. Unaweza ukakutana na Mungu kwenye kazi yako. Unaweza ukakutana na Mungu popote ukamjengea madhabahu. Tunapojenga madhabahu means tuna introduce system ya Mungu aliye hai. Lakini tusipojenga bado hatujamuita Mungu. Atakuwa anakuja lakini hana sehemu ya kukaa. Hello? Hello? Atakuwa anatembea na wewe lakini hana sehemu ya kukaa aongee na wewe. Sasa wengi tuna madhabahu kanisani lakini kwenye biashara zetu hatuna madhabahu. Na kwa sababu hiyo system iliyopo kule inatuendesha. Sio kama naeleweka. Sio kama naeleweka wapendwa. Unatakiwa tengeneza system, tengeneza madhabahu. Unasema hii ni madhabahu yako baba. Hapa ni madhabahu yako. Watu wakija, system itakayokuwa inafanya kazi hapa sio system ya kina Atem, ni system yako. Alafu taratibu kuna vitu vitaanza kutokea kwako. Taratibu vitu vitaanza kutokea kwako. Hey, watasema kwa akili ya Mariam, hey, zikafanyika idea ambazo hatujawahi kuzisikia kwenye hiyo ofisi. Kwa akili ya Asteria tumepata mawazo ya biashara ambayo ofisi haijawahi kuwa nayo. Kwa akili ya Beatrice tumepata miradi ambayo hatujawahi kuwa nayo. Ni nini? Kwa sababu Mungu aliye hai anaongoza katika hiyo eneo. Nimesema jana, hii dunia ni ya kunyang'anyana. Lazima umtoe mtu ili uweze kukaa. Lazima umpige kikumbo Mungu wa Atem ili Mungu wako akae. Otherwise Mungu wako hapati nafasi. Sio kwa sababu sio mkubwa, kwa sababu hujamuintroduce kwenye system. Hey, Mungu anapenda sifa. Mungu anaweza akakuacha uingie kwenye matatizo ili yeye umjengee madhabahu alafu aanze kukupigania. Ili ukitoka useme sio mimi ila ni Mungu amefanya. Unaijua Efeso ilivyokuwa? Efeso ilikuwa na watemi. Efeso ilikuwa na watemi. Yaani Paulo alikuwa anajua tu ili niweze kusurvive lazima Mungu afanye miujiza. Kuna sehemu Mungu anakupeleka na asipofanya miujiza umekufa. Yaani lazima Mungu afanye. Lazima Mungu afanye. Asipofanya unakufa. Biblia inasema wakaleta leso kutoka mwilini mwake na wagonjwa wakapona. Unajua Biblia inasema kupita kawaida, Biblia imeficha ni vitu vingi Paulo vilitokea. Yaani mji mzima ulisimama kwa ishara na maajabu alizozifanya Paulo. Wapendwa, bado ishara hazijatokea. Bado miujiza haijatokea.
Tunatakiwa kutengeneza madhabahu katika huu mji. Tunatakiwa tuharibu system katika huu mji. Tunatakiwa tujenge vitu vya kimungu katika huu mji. Ndio maana tukisema njoo tuombe, tunamaanisha kwa sababu tunataka tujenge system hapa. Sikiza nikwambie, kutengeneza mfumo wa waya katika jengo la nyumba sio siku moja. Si ndio? Lazima uje uweke taa, uangalie balbu zitakaa wapi, socket zitakaa wapi, unatengeneza mfumo wa nini? Hata mfumo wa maji lazima waje wataalamu wakwambie maji yatapita hapa, maji masafi yatapita hapa, maji machafu yatapita hapa. Kadiri ambavyo unafanya kuna system unatengeneza. Kadiri ambavyo unaomba kuna system unatengeneza. Kadiri ambavyo unakuja madhabahuni kuna system unaitengeneza. Kuna system unazibomoa na kuna system unazitengeneza. Usiwe wa kawaida, tengeneza system yako. Biblia inasema kuna muda ikafika, inawezekana alichoka Paulo. Akasema leteni vitambaa, anaweka anakupa. Ukienda watu wanasimama. Watu wakaanza kupeana taarifa. Wakasema Mungu wa Artemis sio kitu, ila Mungu wa Paulo ni kila kitu. Hakujitangaza, ishara na maajabu zilimtangaza Paulo. Na mimi ninatabiri kwa mamlaka ya jina la Yesu, hautaitangaza biashara yako, ila ishara na maajabu zikatangaze biashara yako. Hautaongea sana, ila vitu vitaongea kwa niaba yako. Hautavitafuta sana, ila vitu vitaongea kwa niaba yako. Ishara na maajabu vitatembea na wewe. Ishara na maajabu vitatembea na wewe. Ishara na maajabu vitatembea na wewe. Biblia inasema, alikuja mama kilema akatembea, akamwambia mwenzake, I say kuna kanisa, kuna kanisa sio la kawaida. Akapona mtu kipofu, akaenda kumwambia mwenzake, kuna sehemu ina madhabahu ya kweli, sio achana na Artemi, kuna sehemu kuna Mungu wa kweli. Wakapeana taarifa. Ndio maana mimi nasemaga hivi, swala sio maji wala mafuta ambayo watumishi wanatupa, tena ya heshimu. Halo? Ya nini? Ukiona upendi maji na mafuta, kaa kimya. Nyama? Narudia tena, nyamaza. Yale maji sio maji ya kawaida, watu wasingetoa shuhuda. Yale mafuta sio mafuta ya kawaida, watu wasingetoa nini? Shuhuda. Kama sisi hatutumii, sio kwamba yale ni mabaya. Tena kuna kanisa lina maji ya baraka, si ndio? Na yale maji yana majibu, si ndio? Tatizo sio maji, tatizo sio mafuta, tatizo sio sabuni, tatizo sio chumvi. Tatizo aliyelitamka ana nguvu ya kuleta impact kwenye hivyo vitu. Paulo alichoka, akasema sihubiri tena. Lakini akajua Mungu amempa roho yenye kuleta maajabu na ishara. Anaweza asitamke amechoka, lakini akaviweka akakupa, vikaleta matokeo. Vikaleta matokeo. Kumbe ninaweza nikachukua maji, nikatamkia tu, nikasema haya maji uzima, nguvu ambayo nilitakiwa niombee watu na kuwekea mikono, nimeiweka kwenye maji. Roho inatafutaga kitu hapa duniani, aidha ni jiwe, ni mchanga, ni mafuta, ni maji, inakaa ndani yake. Kwa hiyo ninaweza nikachukua haya maji, badala niseme toka, nikasema maji, roho ambayo inakaa ndani yangu ya Mungu ya kufanya miujiza ninaweka katika haya maji. Mama, unataka? Nitakapompa huyu mama, akienda kumpa mgonjwa nyumbani, atapona. Roho yangu ambayo Mungu umeiweka ndani yangu ninahamishia katika haya maji. Anakupa, vinatokea. Ni kwa sababu gani? Kama Mungu ametumia mikono, Mungu anaweza akatumia mafuta. Mungu anaweza akatumia sabuni. Mungu anaweza akatumia chumvi. Mungu anaweza akatumia mchanga. Mungu anaweza akatumia chochote ambacho kiko duniani kuweka nguvu yake. Ngoja nikwambie, Mungu anasema msiponiimbia, si ndio? Nitainua nini? Sasa kama Mungu anaweza akasababisha mawe yaanze kutoa sauti, kumbe hata maji anaweza kafanya. Haya maji sitoi, nisilete ugomvi bure. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo liko hapa, tusivitegemee vitu visivyokuwa na uhai. Focus yetu isiwe kwenye vitu. Focus yetu iwe kwa nani? Kwamba Mungu kama ametumia maji, anaweza akamtumia mwanadamu, anaweza akatumia chochote. Na focus iwe kwa Yesu na sio kwenye vitu. Hello? Focus iwe kwa nani? Yaani hata ukiponywa na maji ujue kwamba ni Yesu ndani ya maji. Hata ukiponywa na mafuta useme ni mafuta, ni Yesu ndani ya mafuta.
Kama ni chumvi useme ni chumvi, ni Yesu ndani ya chumvi. Yaani focus yetu ibaki kumhubiri Kristo na sio kuhubiri vitu visivyokuwa na uhai. Halo? Kwa hiyo usiseme havifanyiki. Mbona watu wanatoa shuhuda? Vinafanyika wapendwa. Kwa sababu wanajua principle ya kiroho. Principle ya kiroho ni roho haiwezi kuja kufanya chochote isipokuwa inatafuta kitu duniani. Nakwambia hata hii mic nikitamkia nikakupa inaleta uponyaji kwako. Inakufunga. Kama mtu ana pepo nikaitamkia, nikaachilia roho ambayo inafanya kazi ndani yangu nikakupa, pepo anatoka. Sasa utaanza kusema mic yenye upako, eh? Si ndio? Biblia inasema hivi, Paulo, vitu vikaanza kusogea. Hey, mji wa Efeso ukatingishika. Hata wewe baada ya leo vitu vitaanza kutingishika. Habari zako zitaanza kusambaa. Yaani ninaamini ninachokisema. Mungu asingetupa hizi siku 4. Ninaamini ninachokisema. Biblia inasema kuna wana wa Skewa, sema Skewa. Ni watoto wa makuhani. Kuhani mkuu wa Kiyahudi alikaa Efeso. Wako Efeso lakini Mungu Artemi anawachapa. Kumbe swala sio title katika dini. Swala ni uweza wa Roho Mtakatifu kutembea na wewe. Kuna mtu sio askofu, kuna mtu sio nabii, lakini uweza wa Roho Mtakatifu unakaa ndani yake. Skewa alikuwa na wana 7. Walipoona analitia jina la Yesu, si ndio? Na wao wakasema, kama ni Yesu na sisi tunaweza kumuita nani? Na sisi tuna sauti. Kwa jina la Yesu toka. Pepo anamwambia unanijua? Chapa kibao, ngumi, wakawavuliwa nguo. Wakakimbia uchi. Sikiliza, walishindwa kujua kwamba mwenzao kabla hajasema kwa jina la Yesu alitengeneza system. Alitengeneza madhabahu, akaipalilia madhabahu. Madhabahu inamtamka, inamtambua Paulo, haimtambui mtu anahitaji jina la Yesu. Madhabahu itakutambua wewe na sio wa Kristo. Narudia tena, madhabahu utakayoipanda leo na nguvu utakazozipanda leo zitakutambua wewe. Madhabahu ina tabia ya kuchagua watu. Yule ambaye amesubmit kwenye hiyo madhabahu ndio ambayo inampa nguvu. Tengeneza system yako, tengeneza madhabahu yako, alafu isababishe madhabahu ikutambue. Madhabahu ikikutambua inakupa nguvu. Madhabahu isipokutambua hata aje nani haimpi nguvu. Ngoja nikwambie, ukienda kijijini kuna mti unaweza ukauona, si ndio? Kama hujui kwamba ni madhabahu, unaweza ukaenda pale ukacheza ngoma, si ndio? Ukaoga. Anayekuja na ile madhabahu ataogopa. Atasema, "He, wewe unaoga, unapajua hapa?" Means madhabahu kama hujaitambua haikutambui na haina madhara na wewe. Ila anayeitambua akaiheshimu, kuna nguvu anaondoka nayo. Na wewe tambua madhabahu ambayo leo unaenda kuipanda. Tambua system ambayo unataka leo ianze kufanya kazi kwako. Ukitambua hiyo system, system itakupa nguvu. Ikikupa nguvu utaanza kuleta mambo ya ajabu katika mji. Wana wasikia wana wakasema kwa jina la Yesu. Wanaambia Yesu yupi unayemtangaza? Mbona kwenye hii madhabahu tumekuuliza jina lako hawalitambui jina lako? Wewe ni nani? Mimi ni mtoto wa mchungaji mkuu. Sikiliza, masuala ya kiroho hayana title. Yangekuwa yana title wengine tusingehesabiwa. Wengine tusingeonekana. Baba zetu hawajawahi kuwa watumishi, hata parishweka wa kanisa mamangu hajawahi kuwa. Baba yangu hajawahi kuwa hata mwinjilisti. Ila ninataka kukuambia kuna watoto wa maaskofu hawawezi kusema pepo litoke likatoka. Historia yako uliozaliwa nayo kwenu haidefine kule Mungu anapotaka kukupeleka. Umezaliwa kwenye maskini lakini hautakuwa maskini. Umezaliwa kwenye ufukara hautakuwa fukara. Umezaliwa na kwenye magonjwa hautakuwa na magonjwa. Umezaliwa sehemu watu wanachanganyikiwa, wewe hautachanganyikiwa, kwa sababu Mungu amekutenga kuwa chombo cha tofauti. Paulo alikuwa mfarisayo, hakuwa miongoni mwa mitume 12, hakuwepo. Kwao hakuna historia ya mtu kuwa mfuasi wa Yesu. Ila Yesu alipomtafuta alimchomoa katikati ya taratibu za kwao, alafu akampa nguvu zake. Ndiyo mtu aliandika nyaraka nyingi na vitu vingi vikatokea, lakini hakuwepo miongoni mwa watu wangapi? 12 wa Yesu. Sikiliza, usitishiwe na mtu ambaye tayari kwao kuna utajiri. Ni swala la nguvu na system kuitengeneza. Ni swala la mamlaka kuipata.
Ni swala la juhudi kuwekeza. Ukijua Mungu amenipa nguvu, wekeza juhudi. Ukijua nimeharibu hii system, nimepanda system ya Mungu, weka juhudi, matokeo lazima yatokee. Baada ya leo usiwe mvivu, kwa sababu nguvu utakayotoka nayo ni nguvu ya kuleta mabadiliko. Usitoke hapo ukaenda kulala. Toka hapa nenda kafanye. Toka hapa nenda kafungue duka. Toka hapa nenda kaanzishe. Toka hapa nenda kafanye. Toka hapa nenda kauze. Toka hapa nenda kafanye. Mungu anatafuta mikono. Mungu anatafuta maduka. Mungu anatafuta bustani. Mungu anatafuta kazi. Sikiza, ninaposema mikono sio mikono hii. Kitu unachokifanya ili nguvu zake zidhihirike. Kwa hiyo chochote unachokifanya Mungu anataka iko kitu kiwe mikono yake. Alafu aanze kuleta wonders. Hey, sema wonders. Wonders. Sio, nikisema wonders sio vitu vya kawaida Dennis. Ni vitu ambavyo it's a supernatural ability. Sio nguvu ya kawaida. I'm telling you. Sio nisemeje. Unanielewa? Biblia inasema hivi. Mji ukataharuki. Mji ukataharuki. Watu wakawa wanamlinganisha Mungu wa Paulo na Mungu wa Artemi. Ukisoma ile mstari, watu wanasema hivi, watu wakarudisha vitabu vya kiganga wakavichoma moto. Umepata hiyo sehemu Dennis? Iko mstari wa ngapi? Nisomee.
Mstari 19. Na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao, wakavichoma moto mbele ya watu wote, wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000.
Mstari wa 20.
Hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi na kushinda kwa nguvu.
Sikiza, wanasema na watu katika wengi katika wale waliotumia mambo ya nini? Ya uganga. Kumbe hizi ofisi wapendwa, kuna mambo ya kiganga yanafanyika. Katika biashara unazoona watu wanafanya hapa mjini, kuna uganga unafanyika. Ukiona watu wanaingia kwenye ndoa, kuna uchawi unafanyika. Wapendwa, watu sikiza, nilifanya calculation wanaposema 50,000. Biblia ya Kiingereza inatumia a silver of 50,000 nini? Bits of silver. Pieces of silver. Ndio ilikuwa thamani. Uja Biblia ukiona imeandika gharama, usione kwamba ni gharama ndogo. Nilienda kutafuta leo, nilikuwa naangalia nasoma. Thamani yake kwa sasa ni zaidi ya dola milioni 5. Dola milioni 5 tunazungumzia bilioni 13 plus. Yaani watu wamerudisha vitu ambavyo walikuwa wanawapa waganga vya thamani ya bilioni 13. Wakasema hatuvitaki tena. Unaweza ukajua system iliyokuwepo pale ilikuwa ni system ya namna gani. Yaani huwezi ukaingia kwenye ule mji usimnunue Mungu wa Artemi ukakaa naye kwenye duka lako, kwa sababu hutafanya biashara. Sijui kama naeleweka. Kuna miji ukiingia usipoenda kwa waganga wao hutoboi. Kuna sehemu ukiingia kazini usipoenda wanapoenda wao, sahau kuhusu kupandishwa cheo. Sasa ni mawili, kama humtaki Mungu wetu na kutengeneza madhabahu, nenda kwa waganga wao, kwa sababu utakufa maskini hapa duniani. Halo? Kama unataka kuishi kawaida, ishi kawaida. Lakini kama unataka kufanikiwa, njia ziko mbili tu. Mchague Mungu wa kweli ama Mungu wa Artemi. Biblia inasema hivi, Paulo alivyofanya system yao ikatingishika. Watu wakasema Mungu wetu wa Artemi tumemnunua kwa gharama, alafu Mungu wa Paulo hatumnunui, tunampata kwa bure. Wakachoma. Tumepewa bure, tutoe bure. Wapendwa, upako hauuzwi. Wapendwa, upako haununuliwi. Wapendwa, Mungu ametupa na sisi tunatoa. Mungu amenipa na mimi ninatoa. Watu wakarudisha uganga wao. Ukitaka kujua system yako imepandwa, watu wataanza kukuambia habari za waganga wao. Watakwambia sisi tuliendaga Tanga. Yule mganga analoga. Lakini ukianza kuona watu wanaongelea kuhusu waganga wao, jua kwamba system yako imeanza kufanya kazi katika hiyo office.
Ukianza kuambia watu, wanaanza kuambia fulani ni mchawi, wakati mwanzo hawakuambia fulani ni mchawi. Jua system yao imeanza kuguswa. Watu wanarudisha vitabu vyao vya kiganga. Na mimi ninatamkia katika huu mji, waganga wataachia mali zetu, wachawi wataachia vitu vyetu, wachawi wataachia nafasi zetu, wachawi wataachia biashara zetu. Tunaharibu system zao. Huna nguvu huwezi kuharibu, na huna nguvu, huna ujasiri wa kutamka kama ninavyotamka, ila leo utakuwa na huo ujasiri. Na soon tunaenda kuomba, tunaharibu system zao, tunaharibu system zao, tunavunja vunja system zao, tunabomoa madhabahu zao. Lazima Dagon anguke. Wapendwa, ni mambo ya kiroho. Usipoweka system yako zao ya kwako, watakupa za kwao. Alafu mstari wa 20 unasemaje hapo?
Hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi na kushinda kwa nguvu.
Sikiliza, napenda neno nguvu. Sema nguvu. Kumbe halikuenea hivi hivi, nyuma yake kulikuwa na nguvu. Walirudisha vitu vyenye gharama ya bilioni zaidi ya 10 kwa sababu neno lilikuwa na nguvu. Paulo akiwa akikutamkia utakuwa kipofu, unakuwa kipofu. Akitamka kesho utauza, unauza. Watu wakamlinganisha na Mungu wa Artemi, wakasema Mungu wa Artemi afanyage hivi. Mungu wa Artemi hana haya mamlaka. Hana. Ukianza kuona, mimi nakwambia ishara mojawapo, wanaoenda kwa waganga wanamtaka kujua unasali wapi vile. Ukianza kuona mashosti wako unawajua kabisa wanaendaga kwenye kilinge. Kilinge? Kilinge? Mpenzi wangu kwani hujaendaga kwenye kilinge? Ukianza kuona watu wanasema ase nimeoga ya maji ya dawa, sitakati kama wewe, sina mvuto kama wewe. Mbona mimi tukikaaga hivi watu hata kuniuliza jina langu waniulize, lakini wewe mbona wanakuuliza sana, namba unawanyima? Mwenzangu, nikatie siri ya mafanikio yako. Ukianza kuona wanauliza hivyo, jua system yako imeanza kufanya kazi katika hiyo ofisi, imeanza kufanya kazi katikati ya marafiki zako, imeanza kufanya kazi katikati ya ndugu zako. Ukianza kuona waliokuwa wanaogopwa sasa hivi wanakuogopa wewe, jua system yangu ya Mungu aliye hai inaanza kufanya kazi, inaanza kufanya kazi. Ukiona aliyekuwa hakutafuti miaka na miaka ameanza kukutafuta, jua system yako imemgusa. Sikiza, kuna babu anajulikana ni mchawi kwenu, hajakutafuta miaka na miaka. Ukianza kuona simu imeingia ya kwake, jua kabisa system yako imeanza kufanya kazi. Angekuwa na uwezo wa kucontrol akutafuti, anakuvuta anavyotaka. Kimya kimya. Wachawi wanafanyaga vitu nini? Ukianza akakupigia, hata ukiona anakutishia usiogope, anataka kuona unajua ujui. Jua kabisa kwamba system yangu imeanza kufanya kazi. Ishara na maajabu zimeanza kutokea. Watakutafuta katika rada yao, alafu rada haisomi. Unajua kuna sehemu unafika wanasema hatumuoni katika rada. Ukipanda ndege wanasemaga hatuioni hii ndege katika rada, haisomi. Means wanakutafuta kwenye kibakuli, husomeki. Wanakutafuta kwenye chungu, husomeki. Wanakutafuta kwenye sahani, hausomeki. Wanakutafuta kwenye karata, hausomeki. Jua wamepata taarifa, haupo kwenye system zao. Una operate kwenye system yako. Na mimi ninakutabiria, nenda kaanzishe system yako. Anzisha system yako. Panda system yako. Haribu system zao. Hai. Waganga, waganga, waganga. Hey, hey. Mama Weja, waganga wanakutafuta. Waganga wanakutafuta Beatrice. Wanasema, Bwana, Mungu wako yuko wapi? Yuko wapi huyu Mungu? Waganga. Wapendwa, bado hatujashuhudia waganga wakija katika hili kanisa. Bado hatujashuhudia madhabahu ikivuta waganga.
Leo nguvu ambayo Mungu atatuachia, waganga wa huu mtaa, mmoja aje atuambie, sitaki tena kuroga, ninamtaka Mungu wa reality, ninamtaka Mungu wa madhabahu hii, ninamtaka Mungu wa hapa. Ni kwa sababu ya nguvu ambayo Mungu anaiachilia leo. Wewe sio wa kawaida. Sema nakataa kuwa wa kawaida. Nakataa kuwa Mkristo wa kawaida. Nakataa kuwa wa kawaida. Mtu ambaye ni wa tofauti lazima awe na nguvu ya Roho Mtakatifu. Paulo hakuwa na watu, alikuwa huyu peke yake, ila jeshi la malaika alilokuwa nalo lilikuwa linatingisha mji mzima. Hauhitaji kuwa na shosti wako, hauhitaji kuwa na bouncer, hauhitaji kuwa na watu wengi. Unahitaji kuwa na uweza wa Roho Mtakatifu ndani yako. Huo utakutofautisha tu. Yaani huo utakutofautisha tu. Habari zikafika kwamba huyu jamaa anatembea na nini? Na nguvu. Kuna mtu anaitwa Demetrio, aliyekuwa bosi wao, alikuwa akiuza vile vinyago. Sasa hivi watu hawampelekei hela. Watu wamepeleka hela kwa nani? Kwa Paulo. Hivi unaweza ukajua Paulo alikuwa tajiri kiasi gani? Kwa sadaka ambazo kanisa lilikuwa linapokea. Wale watu hawapeleki billions tena kwa nani? Kwa Demetrio. Wanapeleka sadaka kwa nani? Kwa Paulo. Sikiza, Mungu akiharibu system zao, akakutengenezea system yako, utaanza kuona matokeo kwenye maisha yako. Wateja wao watakuja kwako. Watu wao watakuja kwako. Kwa sababu watu wanavutwa na nguvu ambayo ipo ya kiroho kwenye hiyo madhabahu. Ndio maana nasema kwenye biashara yako kapande nini? Madhabahu. Kwa sababu wao wana madhabahu zao zinazovuta nini? Watu. Watu wakija wanakujaga na mzigo, wapendwa. Watu hawaji hivi hivi. Yaani ukiona watu wamejaa sehemu, ujue kuna hela. Ndio maana mimi nasemaga nakataa uchache. Nakataa uchache. Ninahitaji wingi. Sehemu yoyote kwenye wingi kuna fedha. Kina Demetrio walipoanza kuona watu hawaendi kwao, biashara yao ya kuuza vinyago vya Mungu wa Artemi zikaanza kufa. Zikaanza kudidimia. Watu wanapeleka hela wapi? Kwa Paulo. Automatically Paulo alikuwa mtu wa kawaida. Alikuja yeye na miguu yake. Sasa hivi anaanza kuwa na convoy. Anaanza kuwa na watu. Anaanza kuwa ni mtu mwenye pesa. Anaanza kuwa mtu mwenye ushawishi katika mji. Alafu sifa ya Demetrio inaanza kushuka. Inasababishwa na nini? Fedha zile zile walizokuwa wanapeleka kwa waganga sasa zinaenda kwenda kwa Yesu. Fedha zile zile ambazo walikuwa wananunulia uganga sasa wanatoa kama sadaka kwa Yesu. Wapendwa, tukiuteka huu mji, kuna fedha zinazotakiwa kwenda kwenye madhabahu za watu zitaanza kukauka hizo madhabahu. Zitaanza kukauka hizo madhabahu. Nyumba ya Mungu itajaa fedha na dhahabu. Wapendwa, hawa watu wapiga ramli wana hela. Jana tuliona Isaya anasema wapiga ramli wana hela, wana dhahabu, wana farasi, watu wa mashariki, ila ni wapiga ramli. Wapiga ramli wazee wana hela jamani. Mama, hata shule yako ukiwapata wapiga ramli wakaja kusali kwako, umekuwa tajiri. Sio kama naeleweka? Dunia hii hawa watu wana fedha. Tukiweza kuwakamata tukabadilisha mawazo yao wakamwabudu Mungu wa kwetu, wapendwa, hauta struggle. Utashangaa wanakuja dukani kwako kama vile ulimwaga upupu. Yaani wanakuja. Hawataenda kwenye maduka ambayo walikuwa wanavutwa. Ni mvutano wa namna ya kupata wateja. Na nguvu pekee, uwe na nguvu ya kimungu ama uwe una nguvu ya miungu. Biblia inasema hivi, Demetrio, ngoja nikusomee. Muda unaenda, tuna dakika chache kabla tujaingia. 19 hiyo, 24 mpaka 27.
Kwa maana mtu mmoja jina lake Demetrio, mfua fedha, aliyekuwa akifanya vihekalu vya fedha vya Artemi, alikuwa akiwapatia mafundi faida nyingi. Akawakusanya hao pamoja na wengine wenye kazi ile ile, akasema, enyi wanaume, mnajua ya kuwa utajiri wetu hutoka katika kazi hii.
Sikiliza, anasema enyi wanaume, enyi watu wa mji, mnajua kwamba utajiri Wetu unatokana na uganga, unatokana na uchawi. Kumbe wapendwa, utajiri wa watu wengi hapa katika huu mji unatokana na nini? Uchawi. Miji yoyote, sehemu yote unaposikia mji, watu hawaishi kawaida. Kuna uchawi unaosababisha wawe matajiri. Kuna uganga, kuna nguvu za kiroho za Mungu wao zinasababisha wawe matajiri. Demetrio anasema Efeso yote utajiri wetu ulitokana na miungu yetu. Unapogusa system za watu, unagusa maisha ya watu. Sio kama naeleweka? Unapogusa miungu yao, umegusa system. Ehe, endelea.
Tena mnaona na kusikia kwamba si katika Efeso tu, bali katika Asia yote pia. Paulo huyo amewashawishi watu wengi na kuwageuza nia zao, akisema ya kwamba hiyo inayofanywa kwa mikono sio miungu.
Anasema sio Dodoma tu. Sio Dodoma tu. Hey, hey. Biashara yako haitakuwa Dodoma tu. Kazi yako haitakuwa Dodoma tu. Kusafiri kwako hakutakuwa Dodoma tu. Hakutakuwa Singida tu. Hakutakuwa Tabora tu. Ila Tanzania yote. Tanzania yote. Anasema tukiwageuza nia zao. Tukizigeuza, akiwageuza nia zao. Kumbe kunyang'anyana, tunatakiwa tupande system yetu. Tunaposema kuwageuza, tunaanza kupandikiza vitu vya Mungu wetu. Tunaanza kupandikiza ndani yao vitu vya Mungu wetu. Wapende wasipende, tunabadilisha nia zao. Yaani leo kama ni mfanyabiashara, ukiomba sema nabadilisha nia za wafanyabiashara wote. Nabadilisha nia za wateja wote. Watakuja dukani kwangu. Hawataenda duka la mwingine mpaka mimi nimemaliza duka langu. Hawatafanya biashara wengine mpaka mimi nimemaliza biashara zangu. Ukisema kama una shule, unasema hawaendi kuandikishwa kwenye shule nyingine mpaka shule yangu imejaa. Chochote unachokifanya leo, hii nguvu tamka. Tamka. Tunaelewana wapendwa? Tuna muda mchache tunaingia. Ehe, nimalize mstari wa mwisho.
Tena mnaona na kusikia kwamba si katika Efeso tu bali katika Asia yote pia huyo Paulo amewashawishi watu wengi na kugeuza nia zao.
Mstari wa 27.
Mstari wa 27. Si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu, bali na hekalu la Mungu mke aliye mkuu Artemi kuhesabiwa si kitu na kuondolewa utukufu wake, ambaye Asia yote pia na ulimwengu wote humwabudu.
Hey, hey. Sikiliza. Hey, hey. Watajua tumewadharau. Watajua Mungu wao amedharauliwa. Watajua Mungu wao haheshimiwi tena. Watajua kwamba Mungu wao hana utukufu. Sio kama naeleweka. Ukisoma Biblia, hemu itafakari afu jione ndo wewe sasa ndo unaleta hizo vurugu. Umewaondolea utukufu wao. Umewaondolea heshima zao. Na kwambia hivi, kuna watu ofisini walikuwa wanadhani wanaheshimiwa, wataanza kudharauliwa. Kwa sababu ile nguvu iliyosababisha izibwe kwako imeenda kuwaziba wao. Imeondolewa kwako, ile aibu imewekwa kwao. Wale watu waliodhania kwamba wana akili, sio kwamba wana akili, walikuwa wana nguvu ambayo wanaitumia dhidi ya nguvu ambayo unayo wewe. Ila leo Mungu atafanya. Mungu atakupa. Hivi vitu vilikuwa kwa nani? Kwa wafuasi ambao walikuwa pale wa Yesu, ambao hawana nguvu. Kudharauliwa, Mungu wao walikuwa wanadharauliwa, walikuwa hawana heshima, walikuwa hawana utukufu, walikuwa ni watu wa kawaida. Sasa hivi Demetrio anasema jamani, dharau zimekuja kwetu. Heshima tena hatuna. Utukufu tena hatuna. Huyu jamaa ni tishio. Hem, tumfanyieni vurugu. Sikiza, ukianza kuona wanasimama na wewe, kuanza kukurushia maneno, jua kwamba system ishavurugwa. System imeharibiwa, na ni wakati wa Mungu kufanya. Ni wakati wa Mungu kuleta mapinduzi. Ni wakati wa Mungu kubadilisha. Ni wakati wa Mungu kufanya vile ambavyo unatakiwa kufanya. Ukisoma kwenye Filipi 4:12. Filipi 4:12. Biblia inasema hivi: najua kudhuriwa, tena najua kufanikiwa. Katika hali yoyote na katika mambo yote nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Sikiliza, najua kulogwa, najua kuchezewa, Najua kuendewa kwa waganga, najua kuchezewa kwenye kilinge, najua kusomewa dua, najua kupewa maneno ya dharau, ninajua mambo yote kwa sababu sikuwa na nguvu. Kuna watu wanasema tunaenda kukuloga na wanajua huwezi kufanya chochote. Kwa hiyo unajua kabisa leo nimelogwa. Si ndio? Kuna watu wanasema tutakuchezea leo usiku na unachezewa kweli. Paulo anasema hivi, ninajua vyote. Kabla sijampata huyu Yesu, ninajua vyote. Najua kuwa na njaa, najua kushiba, najua kudhiriwa, najua kuwa na vingi, najua kuwa na vichache. Sikiliza, umepitishwa katika vyote kwa sababu haukuwa hauna nguvu. Alafu mstari unaofuata anasema hivi, nayaweza mambo yote. Sikia, nayaweza mambo yote. Ninawaweza wachawi wote, ninawaweza wanga wote, ninawaweza majini yote, ninawaweza wapiga ramli wote, ninawaweza wenye kila nguvu, ninawaweza, ninawaweza. Sema mimi ninaweza, mimi ninawaweza, mimi ninawaweza, mimi ninawaweza katika yeye. Katika yeye. Hey, kuna huyo yeye wasiomjua, kuna yule yeye ninayemjua. Huyo ndiye anayenipa nguvu leo. Huyo ndiye anayesababisha niharibu system zao. Huyo ndiye anayesababisha nivunje vunje madhabahu zao. Huyo ndiye anayesababisha nipande madhabahu ya Yesu. Huyo ndiye anayesababisha nimtangaze Kristo kwenye biashara yangu. Ninayaweza. Sio mimi. Agano Jipya ile. Hey. Anasema hivi Paulo, ninaingia kwenye system zao na ninaharibu mifumo yao. Nina uwezo wa kuingia usiku wakiwa wanaloga, alafu nikakiharibu kikao chao. Ninayaweza yote. Hakusema moja. Nina uwezo wa kuharibu kikao chao wenyewe kwa wenyewe wakaanza kupigana. Nina uwezo wa kuharibu sadaka zao zisipokelewe. Nina uwezo wa kubadilisha maneno ya mganga wao yawe baraka kwangu. Ayayayaya. Leo utatamka kwenye vinywa vyao, badala watoe laana watoe nini? Tunaweza mambo. Hey. Wapendwa, sio machache. Tunaweza, yani tuna uwezo wa kuingia nyumbani kwao, sawa, tukatamka tunachokitaka. Tukisema kesho asiamke hawaamki. Tukisema kesho waamke wanaumwa, wanaumwa. Tukisema waende kazini lakini walale, wanalala. Si ndivyo wachawi wanafanya jamani? Kama wachawi wanafanya na unaamini, kwa nini uiamini nguvu ya Yesu Kristo ambayo leo unaenda kuipata? Wewe amini. Ninayaweza mambo yote. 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 Isaya anasema katika mlango wa 40 mstari 29. Isaya anasema hivi. Isaya 40:29 mpaka 31. Tuna dakika chache za kuomba. Ish. Tumefika Isaya 40:29, nisome Dennis.
Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
Sikiliza. Mungu anasema hivi, leo atakupa nguvu wewe uliyezimia. Leo atakuongezea nguvu wewe usiyekuwa na uwezo. Mungu anajua kabisa hauna uwezo wa kushindana na wachawi. Mungu anajua kabisa hauna nguvu za kuwaondoa hawa waganga. Anasema wapa nguvu wazimiao, wazimiao, waliochoka. Mungu kuna nguvu, kuna package leo Mungu anataka kukupa. Ambao mmejaribu kila ulichokuwa unajaribu, kumbe tatizo sio kujaribu kwako, sio juhudi, kuna nguvu ulikuwa hauna. Kuna nguvu ulikuwa hauna. Ehe, endelea.
Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Bali wao wamngojeao Bwana.
Sikiliza hapo hapo kabla hujaenda. Kuna watu wamezimia kabisa. Unajua kuna prayer point uombee, umeshakufa. Umeshazimia. Yaani kuna prayer point wakitaja wengine, wewe huwezi kuomba tena. Haikuhusu. Unasema hiyo ya fulani. Ni kwa sababu gani? Haikuaga na matokeo. Nilisema tena matokeo hayaji kama hujatengeneza madhabahu.
Kama madhabahu haikutambui, ili kupe nguvu uweze kuleta yale matokeo. Sasa leo tunatengeneza system zetu. Leo tunatengeneza madhabahu zetu. Nguvu zitashuka. Nguvu zikishuka, hautaweza kuzimia tena. Utakuwa na matokeo katika maisha yako.
Na wanaume vijana wataanguka. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
Hey!
Watapanda juu.
Hapo hapo. Wale tuliokuwepo hapa, wale tuliokuwa tunamngojea Bwana kwa siku 4, wale ambao tumeacha vitu vyetu tumesema tutasubiri, wale ambao wanalisikia hili neno sasa hivi, hata ukiwa online, wewe ambaye ulikuwa unangoja, umeacha kwenda kazini, umeacha kufanya chochote, unamsubiria Bwana. Hii ni ahadi. Isaya anasema hivi, Mungu hatokuacha. Mungu hatokuacha. Mungu hatokuacha.
Anasema bali wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Watapanda juu kwa mbawa kama tai.
Sikiliza, wataenda level nyingine. Utasogea level nyingine. Kuna sehemu upo sasa hivi, upo kwa sababu hauna nguvu. Baada ya hii nguvu utaanza kuona unapanda. Sikiza, tai ana kawaida ya kutoka. Kuna sehemu anakuaga, ndege wengine nao wanakuaga. Alafu kuna sehemu tai anakwenda, ndege wengine hawawezi kufika. Wakijaribu kufika, aina ya nguvu ya ule upepo inawaua. Na ndio maana tai ana uwezo wa kwenda mbali zaidi, alafu bado akawa na uwezo wa kuona mbali zaidi. Anasema watapanda. Alafu ametafuta mfano wa kupanda wa mnyama wa binadamu akakosa. Akasema utapanda kama tai. Kuna watu watakuwa wanakuangalia tu ukipanda. Wanasema labda atashuka, hashuki. Ndo anazidi kupanda. Ndo anazidi kupanda. Kesho kutwa atashuka. Kesho kutwa ndo unazidi kupanda. Wanasema huyu hawezi kujenga, wanashangaa umenunua kiwanja. Wanasema hajengi, umeweka tofali. Wanashangaa vyumba viwili vimeenda. Nyumba ya kwanza umemaliza. Wanasema mwisho wake ni hapo. Nyumba ya pili imekwenda. Wanasema mwisho wake ni hapo. Nyumba 6 zimekwenda. Nyumba 10 zimekwenda. Apartment zimetambaa. Hoteli zimejengwa. Supermarket zimejengwa. Utapaa. Wanasema huyu mtoto mmoja ndio mwisho kwake. Hey! Wanashangaa wa pili huyo. Hey! Watatu huyo. Mapacha hao. Hey, kidogo tu mwingine mpaka unasema sitaki tena Mungu, imetosha. Wakuzuia ongezeko lako sio wanadamu. Wakuzuia ongezeko lako sio miungu yao. Wakuzuia hatima yako ni wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe. Wewe ndio utakayesema sitaki tena. Wewe ndio utakayesema sipandi tena. Wewe ndio utakayesema sipai tena. Wewe ndio utakayesema sitaki tena. Ilo ongezeko lizidi. Ilo ongezeko lizidi. Uende juu, uende juu, uende juu. Viwango vingine, viwango vya mataifa. Usafiri mpaka wafanyakazi wa ndege wakufahamu. Usafiri mpaka ndege zinakuogopa. Wanasema na leo tena, unasema na bado na kesho nasafiri. Wanasema na kesho tena, unasema na kesho kutwa nasafiri. Washindwa kukuzuia. Na mimi natamka, hakuna maneno ya wanadamu yatakuzuia.
Yes.
Hakuna maneno ya wanadamu yatakuzuia.
Yes.
Utaenda juu, utapaa juu, utaenda mawingu ya mbali.
Amen. Amen.
Hiyo biashara wamekuwekea mipaka, leo unaifuta hiyo mipaka.
Amen.
Wanashangaa duka la kwanza, wanashangaa duka la pili, wanashangaa maduka matano, wanashangaa maduka 10, kwa sababu mwendo unaoenda nao ni mwendo wa tai.
Yes. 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 Amen.
Ni mwendo wa tai.
Amen.
Ni mwendo wa tai.
Amen.
Hakuna wa kukuzuia.
Yes.
Hakuna wa kukuzuia.
Amen.
Hakuna.
Amen.
Huyu Yesu huyu, hii nguvu ya leo anasema utapaa, alafu anaendelea sema Anasema watapiga mbio watachoka.
Watapiga mbio wala hawatachoka.
Watasema tunamkamata pale, wanashangaa wakukamati. Wanasema naanguka pale, wanashangaa uanguki. Wanasema nafilisika pale, wanashangaa ufilisiki. Wanasema tunakukamata, wanashangaa haukamatiki. Kwa sababu sio mbio tu, sio mbio tu, mbio zako zina uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Biashara yako itakimbia.
Amen.
Ndoa yako itakimbia.
Amen.
Wale wanangu ambao hamna wachumba, ninataka kukwambia, paka makeup vizuri.
Yes.
Weka nywele zako vizuri. Kuna mwanaume anamtafuta mke huko. Kuna mwanaume anaacha ma girlfriend wake, anakutafuta wewe kwa sababu wamekuona wa tofauti, kwa sababu wamekuona una muonekano wa tofauti, kwa sababu wamejaribu wameshindwa, wamekutafuta wameshindwa. Hey! Leo tunapaa, leo tunasogea, leo tunaondoka na hii nguvu, leo tunabadilishwa, leo tunakuwa watu wengine. Walizani tuko vile vile, wameloga kwa kuloga, wametuloga kwa kuloga. Ni kwa sababu tulikuwa tuijui hii siri. Tunaenda kubadilishwa. Leo tunapokea nguvu, leo tunapokea nguvu, leo tunasogea viwango vingine, leo tunabadilishwa majina yetu. Elelelelelele. Hemu anza kuharibu system zao, haribu system zao, haribu system zao. Hebu disconnect, disconnect. Haribu hizo system zao. Anza kuomba, anza kuomba. Sema ninavunja vunja kila aina ya system zao, ninaharibu kila aina ya miungu yao. Tamka eneo lako, tamka eneo lako, tamka eneo lako. Haribu hizo system zao. Repa pa pa pa. Hebu tubadilishe ili eneo liwe eneo la vita, liwe eneo la vita. Haribu hizo system.
Kanda ramana bana makaramana mana. Eramakanda mana mana karara mana mana mana.
Tembea, tembea.
Eramakanda kanda ramana mana mana.
Tembea ukiomba.
Tamka, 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 tamka. Tamka, tamka, tamka. Tembea ukiomba.
Haribu.
Tembea ukiomba. Zipe hatua zako, zipe hatua zako. Tembea ukiomba. Usikae sehemu moja. Tembea ukiomba. Ripanda rabakanda rabadabada. Erata kata pata pata pata. Prika kaka kaka kaka. Omba ukiwa una mamlaka. Omba ukiwa una mamlaka. Ripa shakata makanda mana. Ekata makanda kanda mana mana. Erapa pa pa pa. Using'ang'anie kwenye kiti. Using'ang'anie kwenye kiti. Using'ang'anie kwenye kiti. Nyanyuka tembea. Nyanyuka tembea. Nyanyuka tamka. Nyanyuka. Badilisha huo mfumo. Haribu huo mfumo. Ripanda raba kanda manda makanda manda manaya. Epria makanda mashanta kamaka manada. Prikende kosata makonda mandama. Tamka, tamka, tamka. Tamka, anakusikia. Hiyo mifumo inakusikia.
Haribu.
Hiyo mifumo inakusikia. Ripa kanda mana mana. Okakakakakaka. Tembea, tembea, tamka. Tembea, tembea, tamka. Haribu hiyo mifumo ya uchumi. Akamako topotapakata. Epakata makanta makota manta. Prisheketeketakata. Ipria kotapa. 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 Ripa kanda makanda manda mana. Hiyo sauti inasikika. Hiyo sauti inasikika. Hiyo sauti inakwenda kwenye hiyo mifumo. Kwenye hiyo mifumo. Hiyo sauti inafika kwenye hiyo mifumo. Pata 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 pata. Pata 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 pata. Hiyo sauti inasikika. Hiyo sauti iliyokaa nyikani muda mrefu inatoka. Hiyo sauti inatoka. Iliyokaa nyikani Hiyo mifumo ya uchumi, hiyo mifumo ya mahusiano, hiyo mifumo ya ndoa, hiyo mifumo ya utumishi, hiyo mifumo ya biashara.
Yes. Yes.
Ebria makandama na manama kandaya. Tamka, kinywa chako kisinyamaze, kinywa chako kisinyamaze.
Tamka, tamka, tamka. Tamka, tamka. Haribu hiyo mifumo.
Chafua hiyo hali ya hewa, chafua hiyo hali ya hewa.
Haribu hiyo mifumo. Haribu hiyo mifumo.
Ikarama na makona makata pata pata pata. Unaendelea kusogea, unaendelea kusogea, unasogea, unasogea, unasogea mpaka hapo ofisini kwako, mpaka hapo ofisini kwako, mpaka hapo ofisini kwako. Unasogea, unasogea. Ripa kata pata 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 pata. Prianga manda makaramanda erabashekata makonda ipranda rabadabada. Endelea kusogea, move, move. Endelea kusogea. Usinyamaze. Yo chochote kisikutoa kwenye focus. Chochote kisikutoa kwenye focus. Endelea kumove. Move. Ripanda makoda mandama kandaya makora. Yeah. Unasogea. Unasogea. Hiyo mifumo uliyodharauliwa.
Haribu, haribu, haribu.
Unasogea.
Tunaharibu hiyo mifumo. Tunaharibu hiyo mifumo. Itamke hiyo mifumo. Mifumo kwenye ofisi yako, sema ninaiharibu. Mifumo kwenye elimu yako, sema ninaiharibu. Mifumo kwenye biashara yako, sema ninaiharibu. Miungu yao inahukumiwa. Miungu yao inahukumiwa. Miungu yao inaharibika. Hao wateja waje kwako, hizo kazi zije kwako. Haribu hiyo mifumo ya kwao. Panda mfumo wako, panda mfumo wako, panda mfumo wako. Sema najenga madhabahu hapa, najenga madhabahu kazini, najenga madhabahu kwenye ofisi yangu. Tamka, tamka, tamka. Anza kujenga, anza kujenga hizo madhabahu.
Yes, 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 yes. Jenga, jenga hiyo madhabahu. Jenga hiyo madhabahu. Jenga kwa ukubwa mno. Sasa hivi unayo hiyo maarifa. Jenga hiyo madhabahu kwenye ofisi yako. Jenga hiyo madhabahu kwenye hiyo shule yako. Jenga hiyo madhabahu hapo nyumbani kwako. Jenga hiyo madhabahu hapo kwenye biashara yako. Jenga hiyo madhabahu. Rapa kanda bada bada. Itamkie hiyo madhabahu. Itamkie uhai hiyo madhabahu. Itamkie kwamba itasikia sauti yako. Ita recognize your voice. Ripa kadaba kora bada bada. Hebu tamka, tamka. Jenga hiyo madhabahu. Jenga hiyo madhabahu. Jenga hiyo madhabahu. Ekaria makoda. Prishekete bokota bakata. Ripanda rabada bada. Jenga mpendwa hiyo madhabahu. Okaria manda rikora manda basota. Ratokota bakata bata. Ripakata kata. Jenga hiyo madhabahu ya Mungu aliye hai. Toa huyo atemi. Mtoe huyo atemi. Weka madhabahu ya Mungu aliye hai. Ondoa hiyo madhabahu ya umasikini. Jenga hiyo madhabahu ya utajiri. Ondoa hiyo madhabahu ya kukataliwa. Weka madhabahu yenye kibali. Ondoa hiyo madhabahu ya kuvurugwa. Weka madhabahu ya kuimarishwa. Ripa kanda basokataya. Ondoa hiyo madhabahu ya hasara. Weka madhabahu ya ujazo tele. Ripanda konda manda. Kulingana na uhitaji wako, jenga madhabahu yako. Kulingana na uhitaji wako, jenga madhabahu yako. Ondoa hizo madhabahu za utasa, weka hizo madhabahu za watoto tele. Ondoa hizo madhabahu za ugumba, weka hizo madhabahu za watoto tele. Ondoa hizo madhabahu ikarimania za waganga. Simamisha Mungu aliye hai. Simamisha Mungu aliye hai.
Zinaachia, zinaachia, zinaachia.
Simamisha Mungu aliye hai. Ripa kata makonda.
Yes, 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 yes.
Yakata makonda bada. Bishekete mokonda.
Yes, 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 yes.
Marato.
Yes, yes, yes.
Marato. Hauko peke yako.
Yes, yes, yes.
Hauko peke yako. Uko na jeshi nyuma yako.
Yes, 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 yes.
Hauko peke yako.
Oh, oh, oh.
Uko na jeshi nyuma yako. Peke yako hautoweza. Hauko peke yako. Naona wamezungukwa na malaika. Naona kuna watu wamezungukwa na malaika.
Yes.
Haufanyi kazi peke yako. Haufanyi kazi peke yako.
Yes.
Ipashakataya manda.
Na uzinzi, simamisha madhabahu ripakatapatapatapata prende koria manda.
Wakati umefika. Wakati umefika. Hey! Uwe tayari, uwe tayari. Kuna nguvu mpya inaingia.
Nirejeshe
Kuna nguvu mpya inaingia. Yes.
Furaha ya wokovu.
Hey, hey, hey. Kuna hii nguvu, kuna hii nguvu.
Nafsi yangu ya kutamani. Ayala bayala. Nijaze
Hey!
Roho Mtakatifu.
Leo unaondoka na hii nguvu.
Niweke
Nguvu ya kupaa.
Karibu.
Nguvu ya kwenda level nyingine.
Nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu
Nijaze tena. Hapo nijaze tena. Alfa, chukua maiki, nijaze tena.
Nijaze Roho Mtakatifu. Niweke
karibu nawe radabana nirejeshe furaha ya wokovu.
Utajiona kama unachanganyikiwa, sio wewe, ni nguvu inaingia ndani yako. Utajiona kama unalia, sio wewe. Leo unajazwa. Utaona kama unakimbia, sio wewe. Leo nguvu inaingia, leo nguvu inaingia.
Nijaze, nijaze, nijaze nguvu zako, nijaze, nijaze, nijaze Roho wa
Anasema wale wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Umemngojea Bwana, kuna nguvu mpya inatakiwa kuingia. Kuna level unatakiwa kufika, lakini unahitaji nguvu. Unahitaji nguvu. Unahitaji nguvu. Unahitaji nguvu. Unahitaji nguvu. Baba! Baba! Tuko tayari. Tuko tayari kujazwa. Tuko tayari kupokea. Tuko tayari kupokea. Inaanza. Inaanza. Utaona kama hauko sawa, utaona kama tai anapaa, utaona kuna sehemu unaingizwa, utaona kinywa hakiwezi kukaa kimya, utaona mikono haiwezi kukaa kimya, utaona huwezi kutulia. Ni hiyo nguvu, ni hiyo nguvu, Ninahesabu mpaka 3. 1, 2, 3. Pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu. Ujazwe, ujazwe, ujazwe. Inapita, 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 inapita. Hiyo nguvu mpya, hiyo nguvu mpya inaenda, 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 inaenda. Unapaa. Kuna nafasi unapewa, kuna nafasi unapewa, kuna nafasi unapewa, kuna level unaingia.
Yes, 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 yes. Hey, unaingia, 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 unaingia. Hilo vazi unavalishwa ambalo ni nguvu mpya. Hilo vazi unavalishwa, hilo vazi lavalishwa, hilo vazi la heshima, hilo vazi la heshima linaingia ndani yako, linaingia ndani yako. Hey! Hey! Hilo vazi la kukataliwa, vazi la kukataliwa linachanwa chanwa, hilo vazi la kukataliwa linachanwa chanwa, linaingizwa vazi jipya, linaingizwa vazi jipya, vazi la heshima, vazi la heshima. Utakuwa wa kwanza kwenye familia kupitisha hiyo heshima, unakuwa wa kwanza kwenye familia kuingiza heshima. Oh, oh,
Unaingizwa kwenye ofisi mpya, unaingizwa kwenye cheo kipya, unaingizwa kwenye nafasi mpya, unaingizwa kwenye ndoa, unaingizwa kwenye biashara mpya, unaingizwa kwenye tenda.
karabada.
Kwa hiyo nguvu, kwa hiyo nguvu, miungu inaachia, miungu inaachia, miungu inaachia, miungu inaachia, kwa sababu ya hiyo nguvu, kwa sababu ya hiyo nguvu. Ingia, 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 iende, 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 iende. Hiyo nguvu mpya, hiyo mikono mipya, hiyo sauti mpya, hiyo miguu mipya, ni hiyo nguvu, ni hiyo nguvu.
Yes, yes, yes. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Hey. Karatatata.
Inapenya, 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 inapenya.
Karatatata. Ikaratata. Inaingia. Inaingia. Hiyo miguu sasa inapewa spidi mpya. Hiyo miguu inapewa hatua mpya. Hiyo miguu inamiminiwa hatua mpya. Ni hatua mpya kwa season mpya. Ni hatua mpya kwa season mpya. Ni hiyo hatua sasa. Hautoenda taratibu, hautoenda taratibu, hautoenda taratibu, hautocheleweshwa tena, hautocheleweshwa tena, hautocheleweshwa tena. Ni hiyo nguvu inakamata, inakata hizo kamba, inakata hizo kamba, inakata hizo kamba. Hiyo minyororo inakatwa, hiyo nguvu mpya inaingia. Hizo spidi hawatakukamata, hawatakufikia. Ripa kanda rabadabada eria soka tabakora.
Mungu ananiambia watamkie watoto wangu kwamba hawatachoka, hawatachoka, hawatachoka. Na kitu cha pili, waambie watakimbizwa lakini hawatakamatwa. Watakimbizwa lakini hawatakamatwa. Watajaribu kukufikia lakini hawatakufikia. Na hautachoka kukimbia, hautachoka kufanya unachokifanya, hautachoka, hautachoka mwanangu, hautachoka kuomba, hautachoka kufunga, hautachoka kumtolea Mungu, hautachoka kusaidia, hautachoka kufungua biashara, hautachoka.
Ay, ay, la, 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 la. La, la, la. La, la, la. La, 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 li, la, la, la. Ya, la, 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 la. La, la, la. La, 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 li, la, la, la. La, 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 la. La, la, la. This is the rainbow of your glory. This is the Place. La la la, la la la, la la la, la la la, li da la la, la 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 la, la la da. Holy, holy, holy.
Chukua sadaka zako zote mbili, ile unaoitoa leo na ile utakayoondoka nayo. Shika zote mbili. Ukishachukua simama. Ukishachukua simama. Kuna matamko tunatakiwa kutamka kwenye hizi sadaka. Chukua sadaka zako, simama. Tunafanya kitu cha kiibada leo. Kuna madhabahu tunazipanda leo. Na kuna fedha tunazitamkia leo zikatoe matokeo. Chukua, kama ulikuja na zile zote mbili za kwako chukua. Kama umekuja na moja chukua, simama. Hakikisha umeshika hiyo sadaka yako. Nyosha juu. Sema Baba, Baba, leo, siku ya leo ninapanda madhabahu yako. Siku ya leo ninajenga madhabahu yako. Katika kazi yangu ninajenga madhabahu yako. Katika biashara yangu ninajenga madhabahu yako. Kwenye shughuli zangu ninajenga madhabahu yako. Na hii sadaka niliyoshika ni sadaka ya madhabahu. Ni sadaka ya madhabahu. Madhabahu yoyote inapokea maneno, inapokea maneno. Nyuma ya hii sadaka kuna maneno ninapanda, kuna maneno ninatamka. Hii sadaka imebeba kile ninachokihitaji, kile ninachokitaka. Baba, madhabahu ikipokea hii sadaka ikanipe yale majibu, ikatoe yale majibu. Ni kawaida ya madhabahu, haikaagi kimya. Ni kawaida ya madhabahu kupokea sadaka. Ni kawaida ya madhabahu kuisemesha sadaka. Leo hii sadaka ikasemeshwa, hii sadaka ikasemeshwe, hii sadaka ikasemeshwe. Kila hitaji, kila ombi, kila neno katika hii sadaka ikapatiwe majibu, ikapatiwe majibu. Ninavyotakiwa kumiliki, ninamiliki kupitia hii sadaka. Ninavyotakiwa kushika, ninavishika kupitia hii sadaka. Ninavyotakiwa kunyang'anya, ninanyang'anya sasa. Ninanyang'anya sasa. Ninanyang'anya sasa. Walitoa sadaka wakaninyang'anya, walisemesha fedha wakaninyang'anya, walipeleka fedha kwenye madhabahu zao wakazisemesha, zilipokuja kwangu zikafilisi, zikaninyang'anya kila aina ya utajiri, kila aina ya urithi. Na mimi leo naisemesha hii fedha, naisemesha hii sadaka. Itakaporudi hairudi bure. Ninanyang'anya biashara zao, nanyang'anya kazi zao, nanyang'anya vitu vyao. Kila ninachostahili kukipata kupitia hii sadaka nikakipate, nikakipate, nikakipate. Ninamiliki katika ulimwengu wa roho Kupitia hii sadaka, ninavipata kupitia ulimwengu wa roho, kupitia hii sadaka. Kama ambavyo ukamwambia Musa, chukua sadaka ya mwana kondoo leo mchinje ili nitoe hukumu. Baba, na sisi leo hukumu zikatolewe, hukumu zikatolewe, nikapate nilichonyang'anywa, nikapate haki yangu kupitia hii sadaka, kupitia hii sadaka. Kama ambavyo ulimtoa Yesu Kristo akawa katikati yetu, akafanyika sadaka, tukapata ukombozi. Baba, na mimi leo hii sadaka yangu, hii sadaka yangu ninaiachilia kwenye hiyo biashara, ninaiachilia kwenye huo mzunguko, ninaiachilia kwenye kazi yangu, ninaiachilia kwenye elimu yangu, ikalete, ikanitetee, ikalete ukombozi, ikanipe majibu, ikanipe majibu. Kuanzia leo mimi sio kawaida, mimi ni tajiri, mimi ni mwenye uwezo, mimi ninasaidia watu, mimi ni mtu mkuu. Nitajulikana Dodoma, nitajulikana Tanzania, nitajulikana Afrika. Kazi yangu haitakuwa bure, kazi yangu haitakwenda bure. Itanifahamisha, itanifahamisha. Hii sadaka ya leo ikawe alama, ikawe alama, ikawe alama kwamba kuna siku nilimjengea Bwana madhabahu na nikamtolea sadaka, na hiyo sadaka leo ipige kelele, leo isemeshe. Madhabahu sikia, unapokea sadaka, unapokea sadaka. Nitapokea majibu, nitapokea majibu, nitapokea majibu kwa jina la Yesu. Ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, hiyo sadaka utakayoondoka nayo leo na kuitumbukiza kwenye mzunguko wako itazaa, itakupa majibu, itatoa majibu. Popote utakapoipeleka ukaiweka kwenye hiyo biashara, biashara yako haitafilisika, kazi yako haitafilisika, hautafukuzwa, hautatengwa. Iweke kwenye mzunguko, achilia Bwana afanye kazi. Sema, hii sadaka ni madhabahu yangu, hii sadaka ni madhabahu yangu. Nitakapoiachilia, Mungu ameachiliwa, Mungu anatangazwa, Mungu ananitetea, Mungu ananipigania kwa jina la Yesu. Karibu uachilie sadaka yako. Utaachilia tu hapa moja kwa moja madhabahuni. Iachilie.
You are worthy of my praise. You are worthy of to be praised. You are worthy of my praise.
Baba asante. Baba asante kwa kile ambacho kimefanyika leo. Tunakurudishia sifa na utukufu kwa sababu ni wewe umefanya. Hatuchukui hata sehemu ya utukufu wako. Na Baba, vyovyote vitakavyoenda kutokea, shuhuda zitakazotengenezwa leo,
Hey, Mungu, tutajua ni wewe umefanya. Hazitakuwa nguvu zetu wala jitihada zetu, ila Mungu tutajua kuna siku ulitubadilishia nafasi. Kuna siku ulitupa nafasi mpya. Kuna siku ulitupa mishahara mipya. Kuna siku ulitupa biashara mipya. Kuna siku ulitupa kazi mpya. Kuna siku ulitupa watu wapya. Kuna siku ulitupa mitaji mipya. Kuna siku ulibadilisha majina yetu. Tulioitwa tuliodharauliwa, tuliitwa tunaoheshimiwa. Tulioitwa tasa, tukaitwa ni mama. Tulioitwa fukara, tukaitwa matajiri. Kuna siku Mungu ulibadilisha kawaida zetu, kwa sababu nguvu yako ilianza kufanya kazi ndani yetu. Nguvu yako ilianza kutembea na sisi. Baba, yeyote ambaye amehudhuria hapa au online na amelisikia hili neno lako, hili neno likafanyike baraka kwake, hili neno likalete matokeo, hili neno lisirudi bure, lisirudi tupo, lirudi na majibu, lirudi na matokeo, lirudi na vitu vinavyoonekana. Baba, asante kwa sababu ya hii semina, kwa sababu ya hizi siku tulizokuwa nazo. Baba, na mimi natamka hizi baraka ziende na watoto wako. Hizi baraka ziende na watoto wako. Watakapoingia, mapaji yao ya uso yakang'ae, nyota zao zikaonekane, nyota zao zikapate kibali. Hakuna mlango utakaofungwa kwa ajili yao, hakuna njia itakayozibwa kwa ajili yao, hakuna sehemu watakayofukuzwa. Kila sehemu wataheshimiwa, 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 wataheshimiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mungu awabariki. Ninaamini zimekuwa siku za baraka kwako, na ninaamini kuna kitu umepokea. Nenda kakifanyie kazi. Sasa una nguvu ambayo sio ya kawaida. Hakikisha hiyo nguvu unaiapply mwilini. Sawa eh? Kama kusoma, soma sana. Kama ni kazi, fanya sana. Yaani usifanye kilegevu, kwa sababu hiyo nguvu inahitaji matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki, tuwe na jioni njema.